Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewashambulia viongozi wale aliodai hutoa ahadi nyingi kwa wananchi na baadaye kushindwa kuzitimiza. Kindiki aliyekuwa akizungumza na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Meru amewakejeli wapinzani wa serikali ya Rais William Ruto kwa madai kuwa hawana ajenda muhimu zinazomfaidi mwananchi wa kawaida. Kiongozi huyo amekiri kuwa atafanikisha ahadi zake kabla ya mwaka 2027. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Felix Wanjala.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka viongozi kuzika tofauti zao za kisiasa na badala yake kuanza kuwahudumia wananchi. Kindiki aliyekuwa akizungumza wakati wa mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Meru kwenye makao yake rasmi ya Karen jijini Nairobi, aliwataka viongozi wote kutimiza ahadi wanazotoa kwa wananchi.
Political issues, political differences are normal because politics is competitive. Na watu wamekosana hapa, wanang'ang'ania viti, that's okay. So today is not our day to discuss our political issues. Kwa sababu if we mix the agenda we are discussing today with our political differences, our people will lose. Today we want to discuss how to unlock the stalled road projects, how to add more water projects, how to add more power projects. If what
Profesa Kindiki aliandamana na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambapo aliendeleza mashambulizi yao dhidi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Alitajwa kwa madai ya uchochezi, kueneza ukabila na ufisadi.
Unajua uzuri ya profesa hana ile ujinga ya ukabila. Sasa wewe kama tulikupea kazi miaka 2, hujaita kaunti ya Meru uongee mambo ya miraa, hujaita kaunti ya Meru uongee mambo ya maziwa, hujaita kaunti ya Meru uongee mambo ya majani chai ama ya kahawa.
Hakuna mtu ameumba watu fulani ati hao watu lazima yeye aseme. Sasa tuletee mambo kidogo kidogo hapa na kudanganya watu kwa mitandao. Wakwenda kabisa. Na nimesema mara mingi tuheshimiane. Tuheshimiane, let's respect one another. Yeah.
Viongozi wa upinzani na wale wa mrengo wa serikali wanaendeleza juhudi za kutafuta uungwaji mkono kutoka eneo pana la Mlima Kenya kwa manufaa ya uchaguzi wa mwaka 2027. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.